Na mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona gari la Taifa Stars ndo linaingia hapa katika viunga vya uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere tayari kwa ajili ya safari ya kuelekea Cape Verde, ambapo kuna mechi itapigwa tarehe 12 ya Ijumaa kati ya Cape Verde na Taifa Stars. Basi ndo linaingia hapa na sisi tuko tayari kwa ajili ya kukusogezea kitu ambacho kinaendelea hapa katika uwanja wa Mwalimu Nyerere. Naitwa Kushoka Joseph, niko na Aaron Felix ambaye yuko nyuma ya kamera na anasababisha kila kitu ambacho kinaonekana kwenye skrini yako. Na tayari tuto sasa kwa ajili ya kuwapokea wachezaji na viongozi ambao wameambatana katika msafara huu wa timu ya taifa ya Tanzania. Pia tuko na Vodacom ambayo wanaendelea kusababisha matangazo haya kutoka Global TV Online, lakini pia DStv ambao wanakuambia kama sio DStv basi potezea. Wao wanakuletea michuano yote ya kimataifa. Weekend hii kuna mechi mbalimbali zinapigwa ikiwemo ya Tanzania dhidi ya Cape Verde. Basi ukiwa na DStv utapata matangazo yote ya mpira wa miguu pamoja na filamu mbalimbali za kimataifa. Kikosi kizima cha timu ya taifa ya Tanzania kinashuka, wachezaji ndo wanashuka kwenye basi kuelekea moja kwa moja kwenye viunga vya uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere katika safari ya kuelekea Cape Verde kwa ajili ya mechi ya kimataifa ya kufuzu AFCON 2019 nchini Kameruni. Kumbuka Tanzania iko katika kundi L ambayo iko pamoja na Uganda pamoja na Lesotho. Hii ni mechi yao ya tatu ikiwa na pointi 2 katika nafasi ya pili wakiwa sawa na wenyeji wao ambao wanaenda kupambana nao siku ya Ijumaa. Mwenye dhamana ya michezo yuko hapa na najaribu nataka kuongea naye mawili matatu kujua kitu gani ambacho kimemleta mpaka uwanja wa ndege. Heshima yako.
Ya, asante sana.
Tumeona umekuja moja kwa moja pamoja na timu kwa ajili ya kuipa sapoti, pengine labda unaondoka nayo
Nimekuja kuisindikiza.
kuja kuisindikiza. Tutegemee nini au neno lako la mwisho kwa ajili ya vijana ambao wanaelekea nchini Cape Verde kwa ajili ya mechi yao ya kimataifa ya kufuzu AFCON?
Kwanza nimekuja kumsindikiza mkurugenzi wangu wa maendeleo ya michezo Yusuf Singo ambaye ataongoza msafara kwa upande wa serikali. Lakini pili nimekuja kuwatakia heri wachezaji wote na viongozi wao kwamba taifa liko nyuma yao, kwa wasije wakafikiri wako peke yao. Hapana, tupo tunawaombea na tuna matumaini makubwa sana kwamba watarejea na ushindi. Kwa hiyo wakumbuke daima kwamba nyuma yao kuna Watanzania wanawaangalia, wanawatumaini, wana matumaini makubwa sana na kazi watakwenda kuifanya tarehe 12 kesho kutwa.
Mwitikio wa mashabiki ambao wanaondoka na timu ya taifa ya Tanzania kama ulivyohamasisha toka wiki hii ya kuelekea mechi ya Cape Verde ukoje mpaka sasa hivi ambapo ndo safari inaelekea kuanza?
Ni mkubwa sana. Bahati mbaya tulikuwa imebidi tuondoe majina ya watu wengi sana, na nadhani hata sasa hivi tuna mgogoro, kuna watu ambao wamelipa na wana kila kitu, nadhani kama hawajaingia kwenye manifest itabidi tuongee na uongozi wa TCAA tuangalie tutafanyaje, lakini kwa kweli mwitikio ni mkubwa na imetupa fundisho kwamba kwa matukio makubwa kama haya ambayo yanahusu ushiriki wa Tanzania kwenye michezo ya kimataifa, nadhani kuna umuhimu wa kuanza maandalizi mapema sana badala ya kuachia tu pekee yao TFF. Kama ilivyokuwa safari hii walikuwa wao wameshaandaa, tumekuja kupata taarifa mwishoni ndio tukaanza kuingilia kati.
Na mtazamaji wa Global TV, tunaendelea kuongea na wachezaji ambao wako hapa tayari kwa ajili ya safari. Mambo vipi mwanangu?
Poa poa, nakwaje?
Safi.
Safi kabisa.
Tayari mko kwenye maandalizi ya mwisho mwisho kuelekea Cape Verde. Una neno moja kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi na ambao watafuatilia mechi hii kupitia runinga mbalimbali.
Mimi naomba watuombee, watushangilie japokuwa wako nyumbani. Dua zao ni muhimu kwa dua zao itakuwa ni mchezaji wa 12 uwanjani. Kwa hiyo kikubwa ni hicho, naomba watu watuombee tuweze kupata matokeo mazuri kule.
Sasa wapinzani wenu labda pengine mmejaribu kuwafuatilia kwa namna moja au nyingine.
Ya, wana timu nzuri, wana wachezaji wengi wanacheza nje na sisi pia tumejiandaa, kwa hiyo na hakika tunaenda kupata matokeo mazuri.
Asante.
Mambo vipi?
Safi, inakuwaje?
Kwema.
Kwema kabisa.
Tayari mko kwenye maandalizi ya mwisho mwisho kuelekea Cape Verde. Neno moja pengine kwa Watanzania ambao wanatarajia makubwa sana kutoka kwenye timu ya taifa.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama mpaka sasa hivi, tunakaribia kuianza safari yetu. Kikubwa Watanzania watuombee tu, sisi ni ndugu zao, sisi ni taifa moja, watuombee tu katika safari yetu tufike salama na tucheze mchezo wetu salama na tupate ushindi katika mchezo huo tunaenda kuucheza.
Naam, najua Watanzania wanategemea vitu vikubwa sana. Wapinzani wenu pengine tulishawahi kucheza nao kama mechi tatu hivi kama nitakuwa na kumbukumbu nzuri, na wametufunga mechi moja. Tutegemee nini baada ya kutoa draw na Uganda tukiwa na pointi 2, lakini pia Cape Verde wana pointi 2 sawa na sisi, japo tumepishana kwa magori ya kufunga na kufunga. Pengine nyie mna utazamaje mchezo huu kama wachezaji?
Mchezo tunautazama kama mchezo mgumu, hakuna mchezo mwepesi, lakini timu imejiandaa vizuri na mwalimu ameshatoa maelekezo ya kutosha na wachezaji wote wako vizuri, wako kwenye hali nzuri. Na imani Mwenyezi Mungu atatujalia tutapata matokeo mazuri kwenye mchezo huu.
Asante sana.
Nyie ndio tumaini la Tanzania kuturejeshea heshima iliyopotea kwa zaidi ya miaka 38. Haijapata kutokea. Ni muda mrefu mno, sasa tumechoka. Na nina uhakika tuna kikosi kizuri sana, tuna benchi letu la ufundi zuri sana lenye weledi wa kila aina. Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa ni kuwatia moyo na kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba mfike salama, lakini vile vile tarehe 12 muonyeshe mchezo wa kujiamini, wa kujituma, kupigania taifa lenu, na huku tutakuwa tunapiga kelele kila sehemu hapa. Sisi tuna uhakika, mimi moyo wangu sasa hivi hauna dukuduku kabisa, na uhakika mnarudi na ushindi. Nimejiandaa kukaa mpaka saa hizi macho ili kujiandaa namna ya kuwapokea tena, nisilalelale, kwa nitakuwepo wakati wa kupokea vile vile.
Mi kikubwa yani, au sio bwana, kutokana yani ndio timu yangu ya taifa yani. Mimi naipa show 100% yani si hatuwezi kurudi nyuma yani. Kwanza tuna ushindi wa 3-0 yani. Ushindi wa nyumbani yani 3-0. Kwa hiyo yani jiandae mtazamaji yani ndo kama hivyo yani.
Mbona safiri na timu?
Yani mimi naamini na show kwanza kuna mtu kama Abdu Banda. Bwana tunani yule mwanetu yule? Abdu Banda huyo mwanetu wa Msambweni yani kata moja yani sio maana Tanga pale. Tanga kunani? Bwana sema mtazamaji usikae pembeni sana hii TV yako.
Haina noma mwanangu. Poa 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 poa. Na mtazamaji wa Global TV, moja kwa moja kutoka uwanja kimataifa wa ndege ambapo timu ya taifa kama unavyoona wachezaji ndo wanaishiaishia kwenye mlango wa kuondoka kwenye uwanja huu kuelekea Cape Verde kwa ajili ya mechi ya kimataifa ya kufuzu AFCON 2019 nchini Kameruni. Mimi naitwa Kushoka Joseph, nilikuwa na Aaron Felix, tulikuwa tukikuletea matangazo haya kutoka moja kwa moja hapa uwanjani kwa ajili ya kuisindikiza timu yetu ya taifa. Lakini pia wewe ambaye uko nyumbani au hujasafiri na timu, endelee kuiombea kwa nafasi yako timu yetu ikafanye vizuri na wafike salama huko nchini Cape Verde. Kumbuka tu tulikuwa na udhamini wa Vodacom ambao wanakuletea simu janja ya Itel Gado kwa shilingi 95,000 peke yake, lakini pia Tecnofire kwa shilingi 195,000 na utaperuzi mtandaoni bila kukwama kwama kutoka Vodacom. Hakika yajayo yanafurahisha. Bila kuwasahau DStv ambao wanakuletea burudani ya football au mpira wa miguu nyumbani kwako mpaka chumbani kwako. Wao wanakuambia kama sio DStv basi potezea. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia mitandao yetu ya kijamii Facebook pamoja na Instagram. We out.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.